Je, ule mwendelezo wa Loveness pamoja na Kevin unazidi kushika kasi ya ajabu sana katika movie ambayo ilikuwa inatarajiwa kwamba Loveness aweze kuingia kama ingizo jipya kutokana na Tina, nafasi ambayo ameweza kukaa ilikuwa haimpendezi kabisa. Sasa mashabiki wengi walikuja kumuomba Kevin kwamba aweze kumvuta Loveness, lakini iko hivi ukweli kuhusiana na Loveness kwa sasa hivi sidhani kama anaweza akasogea katika tamthilia ya Bado Natafuta ya Kevin ambaye ni mtaalamu kabisa. Kwa sasa hivi upande wa Loveness ni mjamzito na tena mimba ni kubwa tu, tunategemea kwamba aweze kupata mtoto hivi karibuni, na watu wengi tumezidi kumwombea ili aweze kujifungua vyema zaidi. Kuna watu kadhaa waliuliza kwamba kwani Loveness yuko wapi? Loveness kwa sasa hivi ni mjamzito na Kevin anadhani ameweza kutimiza majukumu yake kama yeye mwanaume. Kabla sijaendelea, nikumbe kitu kimoja, bonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe hapo, usisahau kulike, lakini comment kutokana na mtazamo wako katika uwanja wa comment. Je, una comment gani kuhusiana na Loveness kwamba aje hivyo hivyo? Nadhani hii hapa Kevin imeweza kumkuta kama Baba Asma ilivyoweza kumkuta katika upande wa Dunia. Baba Asma hapa juzi kati tuliweza kumuona ameweza kufanya interview na Esnes, lakini alilalamika sana kuhusiana na Matrida, lakini pia Matrida naye alikuwa anaona kama upande wake alikuwa sawa. Matrida alipata mimba na tayari kashawekwa katika sini na kashaua sini ya Violet na Manyanya imeingia sasa, imehamia katika upande wa Matrida na watu tayari mapokezi yalikuwa ni makubwa sana katika upande wa Matrida. Lakini Matrida alianza kustruggle katika tamthilia ile ya Dunia na ilipelekea kabisa kwamba Baba Asma alipelekea ile tamthilia ya Dunia kwamba kwenda kulazimisha kumuua Matrida, na ilikuwa sio lengo lake. Lakini je, unamuua na sura watu wataonaje kwamba amekufa vipi na kitu gani ambacho kimeweza kumkuta? Alipata wakati mgumu sana mpaka Matrida kuja kusimama katika njia ambayo alikuwa anaitaka yeye, lakini kwa sasa hivi hawafanyi tena kazi wote, wana migogoro baadhi ambayo inaendelea katika upande wa Matrida na upande wa Souls ya Dunia ambayo alikuwa anaitumikia. Sasa ndo upande wa Loveness hawajagombana na Kevin, lakini kwa sasa hivi anatimiza majukumu yake kama ilivyo wanawake wengine. Lakini pia Kevin alikuja kutimiza majukumu yake ambayo yalikuwa ni ya kibabe zaidi. Sasa Kevin tuweze kumpongeza, lakini kuna msanii mpya mwingine Kevin hivi karibuni anaweza akamtambulisha katika tamthilia yake ambayo Bado Natafuta, ambayo imekuwa na mapokezi makubwa sana. Tamthilia ili uweze kujua kwamba imekuwa na mapokezi makubwa sana, lazima utembelee katika social network ama katika platform za mitandao ambayo msanii anayoitumia ili uweze kuangalia kwamba numbers walizopata ni wengi, lakini pia lazima uweze kufanya research, je, kwamba huku mtaani imeweza kupokelewa vyema zaidi. Mimi na ushahidi wa kutosha kwamba numbers ni kubwa zaidi katika upande wa YouTube, lakini huku mtaani pia imeweza kupokelewa vyema zaidi, kwa maana watu wanazidi kuifuatilia sana. Na hii hapa ni kutokana na yote kwamba amekuwa na mwendelezo mzuri zaidi wa kutuletea kazi tofauti tofauti. Hapo before aliweza kutuletea kazi ambayo iliweza kufanya vyema zaidi, Penzi la Mtoto wa Boss na Mdada wa Kazi. Ni tamthilia ambayo kila mtu iliweza kumteka kihisia, kila mtu yani baadhi ya watu ambao wanapenda kazi nzuri waliweza kuvutiwa na story ambayo ilikuwa inaendelea katika tamthilia iliyoweza kuisha, na watu wengi waliweza kuomba kwamba asingeimaliza mapema, ni kama kaiwaisha hivi kuimaliza hiyo tamthilia, na baadhi ya watu waliomba kwamba aweze kuleta season 2 kama upande wa Dunia, jinsi ambavyo tunavyoona kwamba kuna mwendelezo wa part 2, kwa maana season 2 tunaweza kuisubiria. Lakini vile vile upande wa Clam Vevo ambaye kwa sasa hivi anatamba na Big Boss, na yeye pia ameamua kutuletea season 2, kwa maana season 1 tumeweza kumalizana nayo. Sasa hivi tuko katika upande wa season 2, na mashabiki walimuomba sana Kevin kwamba aweze kuleta mwendelezo katika tamthilia iliyoisha Penzi la Mtoto wa Boss na Mdada wa Kazi, lakini hajajibu chochote na hajaja ku replay chochote kuhusiana na mashabiki, kile kitu ambacho walikuwa wanamuomba. Huenda ukimya ambao ameweza kukaa nao na kutuletea kazi mpya ambayo pia imepokelewa vizuri, huenda kwamba kuna bomu analiandaa jingine ama Yuko location kwa ajili ya kutuandalia hiko kitu ambacho mashabiki walichomuomba. Sasa nimekuja kukujuza hapa taarifa za Loveness kwamba hataweza tena kushiriki katika movie ya Bado Natafuta kwa sasa, kwa maana kutokana na hali yake alionayo. Tusubiri, tunategemea sasa hivi aweze kupata mtoto na tuendelee kumwombea wote vyema ili aweze kujifungua vyema zaidi na salama, kwa sababu Mwenyezi Mungu yuko naye mpaka sasa hivi na baadhi ya mashabiki wanamwombea sana Mwenyezi Mungu. Mimi nakuacha na video hii hapa ili tuweze kukutana next video. Kitu ambacho nikuombe kwa mara nyingine, usisahau kubonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe hapo, achia comment kwenye uwanja wa comment kutokana na mtazamo wako. Mimi nakuacha na video hii hapa, tukutane next video.